Hiyo mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, hope uko good, uko poa kabisa. Ehe, bwana, kama unavyojua Fety Media, au ukisikia sauti unajua moja kwa moja ni habari moto moto zinakujia for that time. Wacha nikukumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe ya Fety Media kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. As you know, Fety Media bwana, tupo kwa ajili ya kuletea habari tofauti tofauti. Kama ni mpenzi wa masuala ya michezo, tunakusogezea music, tunakusogezea na music tuna base sio Afrika tu, unaweza kusema ulimwengu mzima, mziki wa aina mbalimbali tunakusogezea habari zake, si bongo movie, kila kitu, whatever you think about tunakuwa tunakusogezea kupitia channel hii ya Fety Media. Niko na mwenzangu JR, na leo kuna habari kubwa kidogo kutokana na ule ujio wa msanii ambaye alikuwa amesubiriwa sana Bongo kutua, na watu wataka waone mapokezi yake atakuweje baada ya kutoka kwenye tour huko New York City, si majimbo mbalimbali huko USA. Je, Bongo atapokelewa vipi? Namzungumzia hapa Harmonize, baba fulani. Kama unavyojua Harmonize bwana yuko na mtoto ambaye tunamjua wengi ni mmoja tu, binti. Na ujio wake umezua mengi sana sana sana, yani sana. Cha msingi ni wewe kuambatana na mimi na sisi, kwa sababu siko peke yangu ndani kwa JR Austin. Ambatana na sisi ili kwenda kuyajua mengi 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 zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Tunakupenda sana, fuatana nasi. Bwana bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Swali swali mishe vipi?
Kama kaa michakato inaenda kama hivi unavyoona, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda. Yeah.
Bana, moja kwa moja juu ya ujio wa msanii huyu pendwa kabisa nchini Tanzania ambaye alikuwa ametuacha kidogo kwa miezi kama miwili kama sio mitatu hajapungua, kwenda huko nchini USA, nchini Marekani kwenye tour ya muziki wake ambayo ilikuwa inafika kwa jina la Single Again Tour. Ni tour ambayo kidogo imeleta mapinduzi makubwa sana. Tumeona watu wengi sana walivutiwa na nyimbo na pia na hata hiyo tour ambayo alikuwa amebahatika kuifanya kwa nchi ya Marekani kwa ndugu yetu huyo Harmonize. Kwanza kabisa unaizungumzia hiyo tour nzima toka ameenda kuianza mpaka alivyoimaliza na yesterday kutua Bongo.
Hatua yake ni nzuri na tunaweza kuona mapokezi yake ni makubwa kwa sababu ilikuwa ni nadra sana kuona msanii wa Kitanzania ama wa Kibongo, wa Bongo Flava kujaza watu kama vile. Harmonize naweza kusema amevunja rekodi Kitanzania kwa sababu ameweza kuonesha mapinduzi, yani kwamba hata sisi wenyewe tunaweza. Sasa sijajua siri ni kwamba ni nyimbo ambayo alifanya Single Again, na ndio maana tour ile ikaitwa Single Again Tour, kwa sababu ile nyimbo unajua imeenda worldwide yani bro. Yeah.
Kwa moja kwa moja mapokezi ni makubwa. Okay. Before tulikuwa tumeona aliendaga USA, lakini mapokezi yakuwa makubwa sana kama hii temu ambayo ameenda. Unadhani kitu kipi cha utofauti ambacho ameenda nacho msanii wetu huyu kwa huko Marekani na kimemfanya awe na ukubwa huo sasa kuonekana like now I can compete, yani naweza nika compete na kina Diamond na kina nani kwenye mashow yao?
Kitu ambacho kimemfanya ni ubunifu wa nyimbo zake. Unaona Harmonize nyimbo zake nyingi sana amekuwa akibuni yani nyimbo fulani hivi ambazo hata nchi za wenzetu huko wanasikiliza, ushaona. Na kitu chingine ambacho kimemfanya akawa hivyo ni nidhamu, na kitu chingine kikamfanya hivyo ni ukaribu na mashabiki. Unajua unapokuwa karibu na mashabiki, sio mashabiki tu ama na wasanii wenzako. Unaona Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akipiga collab na wasanii wa aina tofauti tofauti akijishusha, unajua zile. Kwa mfano kama kuna show moja alienda kupiga Mbeya kama sikosei, alikutana na Belle 9. Belle 9 ni msanii mkubwa ambaye ana mashabiki wengi sana, unaona alimpigia magoti. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kinamuongezea mashabiki, ushaona. Japokuwa watu wanaona kama jamaa amejishusha si nini. Yule pale Belle 9 anapaswa apewe heshima zake, ushaona. Kwa hiyo Harmonize ni watu ambao wanakuwa ana ukaribu, anajenga karibu nao. Kwa mfano kama Alikiba vile wapo airport nini, akajishusha, wakapiga wote mpaka picha. Kwa hiyo vitu ambavyo wanavyofanya Harmonize ni hivyo vitu ambavyo vizuri, kwa sababu pia mashabiki wa Kiba wakiwa wanamuona vile wanaona kumbe msanii wetu yupo karibu na Harmonize. Kwa nini sisi tusiende kumsupport, ushaona? Kwa hiyo unaona watu kama wa Belle 9 wanakuwa wanaona kumbe msanii wetu yupo karibu na Belle 9, kwa nini sasa na sisi tusiende kumsupport? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinamfanya Harmonize anakuwa msanii mkubwa. Yeah.
Okay, moja kwa moja bwana, watu walikuwa wame expect vitu vikubwa sana. Maybe ujio wake yeye kurudi Bongo kutakuwa na msafara, kutakuwa hivi na vile, shamla shamla pale Konde Gang na nini, lakini tumeona ni tofauti kidogo, au pengine kuna siku special ambayo wameiplan wao kwa ajili ya kufanya party.
Konde Gang wanakuambia free wifi muda wowote ule kina happen. Kwa hiyo pale party inaweza kafanyika muda wowote ambao watu hawajatarajia, hata bila yeye kurudi party inafanyika. Ya Harmonize, afu mapokezi yake ni mazuri sana kwa sababu sio mabaya, kwa sababu ameweza kuonesha vitu vikubwa sana. Afu pia kitu kingine Hajaweka wazi kwamba siku fulani mimi narudi, ushaona. Tofauti na wasanii wengine wanakuta wanapata vibe kutokana na hicho kitu. Yeye hajaweka wazi, amekuja silence, kimya kimya.
Pengine pia tumeona alikuwa amedrop na ni nyimbo yake, lakini tumeona like haijaenda sana, au pengine ndo ile ile kama Single Again inaanza inapoa, lakini manani yake yanakuwa ni makubwa baadaye.
Yeah, ngoma za Harmonize unaweza kuzichukulia chicken, alafu anaweza kaachia ngoma mbili kwa siku. Ushaona, ndio kitu ambacho anakifanya. Sasa watu kuja kumpa sikio wanajua, ah, kumbe huyu jamaa ametoa dude. Yeah, kumbe ile dude. Ndio maana hata makamu wa rais wa Marekani alivyokuja playlist yake ngoma za Harmonize ilikuwepo, ya Kiba ilikuwepo, na wasanii ambao wanakuwa wabunifu, wanajitahidi yaani wanaimba nyimbo wanajitahidi ili washike mpaka nje nchi za wenzetu huko. Sasa kama rais wa Marekani ilimfikia, wewe mbongo hapo kwa isikufikie wewe nani? Makamu wa rais imemfikia huko Marekani, ushaona.
Kamara.
Alafu na huko huko Marekani ndio ameenda kufanya tour. Kama yeye imemfikia basi watu wote lazima mapokezi yawe makubwa huko nchini Marekani.
Kwa kitu ambacho naweza kusema kime add volume ni kutokana na ile listi haya nyimbo ambazo anazisikiza from East Africa akaweka pale na nchi zingine huko West na wapi na wapi, kimeongeza thamani ya Harmonize mpaka watu kuona huyu Harmonize ambaye ameweka kwenye list ya mama Kamala Harris ni nani? That's why akawa amejaza uwanja au vipi?
Hapana, sio hicho kitu, ila pia hicho kitu kimesaidia, lakini pia kuna kitu ambacho kimemfanya yeye pia ni ubunifu. Maanake bila ubunifu wake asingejulikana hata kwa nani, kwa makamu wa rais, ushaona. Ubunifu wa nyimbo ya Single Again ni ubunifu mkubwa sana. Ile nyimbo kwa mfano angeimba kama Chris Brown ama msanii yoyote wa Marekani, ingekuwa ni nyimbo ya dunia miaka buku ambayo haichuji. Hivi tu ni nyimbo ya dunia, lakini sio dunia yote imeipokea, ila imepokelewa kidunia, lakini haijafika yani kwa watu wote. Unajua ile tofauti na ile akitoa Lil Wayne au Chris Brown inawafikia kama kwa mfano ile Royal, hata mapokezi yake ya YouTube unakuta 1B, ushaona. Mdogo mdogo hiyo ngoma mimi naiona mbali sana, hata kama itakaa miaka mingi, lakini hii ngoma ni ngoma ambayo inaishi kila siku, itaonekana mpya.
Sawa. Kwanza kabisa tumeona mtoto wake Ibra hapa yuko kimya sana. Unadhani pengine hizo ni plan? Kwa sababu tunaona hata kwa upande wa Lavalava huko WCB alikuwa yuko kimya sana, lakini baadaye amekuja kurudi na track yake kubwa tu ya like nini?
Inaitwa Tajiri.
Yeah, inaitwa Tajiri. Pengine tutegemee ujio wote wa ngoma ya msanii kutoka pale Konde Gang kwa mafikirio yako, kutokana na ujio wa baba yake aliobeba aliokuja nao kutoka huko USA kutua Bongo, sasa itakuwa ni special kwa ajili ya mwanae kumpeleka mjini, sababu watu kama wanaanza kumsahau.
Yeah, inawezekana kwa sababu washarudi na mipango mingi itafanyika, kwa sababu kule walienda pia na meneja wao yule nani, Jembe ni Jembe, walienda kule, walienda wengi sana. Ushaona. Kwa hiyo mimi na imani kabisa ujio wake mambo makubwa sana yatafanyika. Na Ibra ni msanii mzuri sana ambaye mashabiki zake wanamsubiri. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Basi shukrani za kipekee zikufikie kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumefikia tamati. Leo tuna sign out hivyo bana.